Mambo vipi mwana Swift Media popote ulipo, karibuni tena hapa. Mimi naitwa MJK na hii ni recap nyingine ambayo inahusiana na Willy Paul kumtambulisha msanii mwingine wa kike. Hapo jana nilikuwa nimewagusia kidogo ya kwamba anakuja kutambulisha msanii wa kike. Kwa nimezungumza naye kidogo, akaniambia wakati ukiwadia basi atamtambulisha na wakati ni sasa. Sasa Willy Paul tayari alianza kwa kushare poster ambayo imeandikwa "Welcome to Saldido International Limited, Queen P." Huyo ndiye msanii ambaye amemtambulisha na kuambatanisha na caption hii ambayo inasema siku zote ni muhimu kuweka heshima mbele na tamaa nyuma, kwani ni vigumu sana kwenda mbali bila heshima. Watu hawapendi kuona wengine wakiendelea, kwa hivyo kuwa makini sana na unayempa sikio. Anyway, help me welcome Saldido International's new female artist Queen P 254. We've chosen you because you deserve the position. May God guide you through this journey. Be very careful who you associate yourself with, especially these comedians. You've got a lot of jokes. Karibu nyumbani Saldido International hits only. I can't wait for the world to hear what you got. #QueenP, #VoiceGuard. Huyo ni Willy Paul ambaye alishare hiyo post na kuandika huo ujumbe mrefu sana wa kumkaribisha Queen P. Unafahamu amekifanya hiki miezi michache baada ya Miss P kuondoka pale Saldido. Sasa post nyingine ambayo ilifuata ni ya huyo mwanadada na ambaye unamuona hapo, na akaandika "Welcome to the winning team. Go and follow Queen P 254 now. She has something special just for you. Saldido International is here to stay." Post nyingine ambayo alishare ni hiyo ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa chilling pale. Hapa ni Saldido kwenye reception hapa. Yeah. Akaandika for those of you with no info, we've just signed Mike Rua's daughter. Yes, Queen P is Mike Rua's real daughter, a very talented Kikuyu lady. Now let's go follow her. She's ready to drop some music. And but hapa hakuna entanglement, ni kazi tu. Saldido International to the world, let it go. She'll have her channel up once, okay, her solo projects are ready. Huyu ni Dhitima. Okay, Mike Rua ni msanii wa Kikuyu ambaye wengi wanamfahamu kwa kuimba hizi nyimbo za kimapenzi za watu wazima, nyimbo ambazo sio za kusikilizwa na watoto. Hivyo ndivyo wengi wanamfahamu, na sikuwahi fahamu kwamba ana mtoto ambaye ni msanii. Nimejua hili kupitia Willy Paul, lakini ndio hivyo na amemtambulisha msanii mpya. Kumbuka kwamba pale Saldido pia kuna wasanii wengine. Kuna Clones ambaye tayari ameshatambulishwa na atakuwa pia anaachia projects zake back to back, lakini pia kulikuwa na Dice ambaye anakuja kutambulishwa nadhani next year hiyo. Na basi iwapo chochote kitatokea nitahakikisha kwamba nakujuza. Iwapo tutapata nafasi ya kuzungumza na the team ya Saldido pia itakuwa fresh zaidi ili mpate kufahamu wazi projects ambazo Queen P anakuja kuziachia. Na basi tusubirie, labda kutakuwa na sherehe ya kumkaribisha na vitu kama hivyo. Anyway, unatarajia kipi kutoka kwa Queen P ambaye ni msanii amesainiwa pale Saldido sasa hivi? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments uniambie maoni yako, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata updates na taarifa mpya kila wakati.